Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema hababaishwi na tishio la kiongozi wa muungano wa Azimio Raila Odinga la kuwasilisha kesi dhidi yake kwenye mahakama ya kimataifa ya ICC. Gachagua anasema analinda ajenda ya rais ya kufufua uchumi wa taifa na vitisho vya upinzani havitamshawishi kulegeza kamba. Juma lililopita Odinga kupitia mawakili aliandikia mahakama hiyo barua kuitaka kuanzisha uchunguzi kuhusu hali ya kisiasa humu nchini.
Akisalimia pale.
Naibu Rais Rigathi Gachagua amemdiriki kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuwasilisha kesi dhidi yake kwenye mahakama ya kimataifa ya jinai ICC. Akiongea wakati wa uzinduzi wa mashua za uvuvi katika eneo la Shimoni, kaunti ya Kwale, Gachagua alisema hatua ya Odinga ya kuiandikia barua mahakama ya ICC haitamtisha kukoma kutekeleza majukumu yake.
The president is busy. He has no time to engage you. Hiyo maneno ya Kofi Annan ukitaka uende huko kwao Ghana, ukazungumze huko. There will be no discussions outside parliament. Because ulituomba tuzungumuze, tukakubaliana na wewe, mazungumzo iko bunge. You now want to change goalposts. Ati unataka mambo ya Kofi Annan. There is no problem in Kenya. Iko shida gani Kenya?
Gachagua alisuta mrengo wa Azimio la Umoja kwa kupinga mazungumzo baina ya serikali na upinzani yaliyopendekezwa na rais kushughulikia malalamishi ya muungano huo. Gachagua akisisitiza kwamba serikali ya Kenya Kwanza itashughulikia masuala hayo kuambatana na katiba ya nchi pekee.
Juzi huyo mzee amelia kwa rais, anasema tufanye mazungumzo, tukasema basi enda pale bunge, wabunge wako hawa wabunge wako mzungumuze. Mimi na rais tuko busy kwa hii kazi, hatuna nafasi ya mazungumzo. Ama unataka tuwe mazungumzo? Si kampeni iliisha? Sisi tuko na kazi ya kufanya.
Haya yanawadia wakati mbunge wa Igembe Kaskazini Julius Taitumu akitaja barua hiyo ya Azimio kwa mahakama ya ICC kuwa vitisho kwa inspekta jenerali wa polisi. Akiongea katika eneo la Lare, Igembe Kaskazini, Taitumu alimhimiza inspekta jenerali wa polisi kutotishika na badala yake kuchukua hatua mwafaka dhidi ya waandamanaji watakaozua fujo au kuharibu mali.
Hiyo ni vitisho na hiyo haitalegeza misimamo ya serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Samoei William Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya aliyeteuliwa halali. Kama ni handshake, itakuwa handshake ya Wakenya, handshake ya watu wale wengine, sio handshake ya Raila ya kumfaidi. Amechelewa.
Khalid Abdullahi, Darubini.